Dozen Selection.
Mkurugenzi Kavishe na Daud pamoja na wote ambao tuko katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uwezo wa kuwepo hapa hii leo. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru Vijana Real Estate kwa kunipa heshima hii ya kuwa balozi wao na balozi na uzinduzi wa mradi huu wa Soga, wa viwanja vya Soga. Bila shaka yote waandishi wa habari wenzangu mnafahamu kwamba mara nyingi mimi huwa nakuwa upande huo na sio upande huu. Kwa hiyo kuwepo kwangu huku na kumulikwa na kamera nyingi namna hii kwangu ni kama experience mpya. Lakini nashukuru sana kuwepo hapa, na niseme wakati na nimeamua kurudi Tanzania moja ya malengo yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu, na niliamua kurudi Tanzania nikiwa na nguvu ili tuweze kufanya shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nafasi hii ilipojitokeza nikaipokea kwa mikono miwili kwa sababu nafahamu umuhimu wa real estate. Kwa wale wanaosoma uchumi wanafahamu kabisa kwamba ujenzi wa nyumba, uuzaji wa viwanja ni ishara kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Hivyo tunavyoona kwamba kuna viwanja, kuna demand ya viwanja, demand ya makazi, maana yake nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahanikiza na kuomba Watanzania wenzangu kuja kuchangamkia fursa hii ya kupata viwanja katika eneo la Soga. Mimi binafsi nilikwenda Soga juzi kukagua mradi, na kama wakurugenzi walivyosema hapa, kutoka Dar es Salaam mpaka Soga ni dakika 40 kwa treni ya SGR. Treni moja nzuri sana. Nilikuwa nazungumza na wenzangu kwamba miaka kama 4 iliyopita wakati ujenzi huu umefika katika kiwango fulani, nilikuja na nikafanya story. Lakini nilipokuja hivi juzi tulivyokwenda Soga, kusema kweli nilifurahishwa sana, nilikuwa impressed na mahali ilipofika, na kuna picha nimepiga, watu wengi wakawa wananiuliza niko nchi gani, lakini ile picha iko nimepiga Tanzania, kwenye SGR ya Tanzania. Inaonyesha hatua ambazo zimepigwa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Soga ni dakika 40, na kutoka kituo cha Soga, kituo cha Soga kizuri sana. Katika vituo ambavyo katika safari zangu za duniani kuna vituo vile vya miji midogo. Ukishuka pale kama umetoka England ukafungwa macho ukashushwa pale, unaweza kudhani uko kwenye kituo kingine katika mataifa makubwa kabisa. Kwa hiyo ni kituo kizuri sana, na kutoka pale kituoni mpaka kwenye mradi wenyewe ni kilomita 2, na miundombinu tayari imekwisha wekwa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kufika pale. Unaweza hata kutembea kutoka kituoni mpaka nyumbani kwako kwenye kiwanja na kurudi. Lakini kama unapenda kuendesha gari au una usafiri wowote, unaweza kutoka kwenye makazi yako ambayo utanunua pale na kuja mpaka kwenye kituo. Kuna eneo la maegesho pale Soga, unaacha gari lako, unapanda gari, unakwenda katika pilika pilika zako za Dar es Salaam. Na kama walivyosema wakurugenzi wetu, viwanja vile nimeviona mwenyewe kwa macho yangu, vimepimwa. Kwa hiyo ukinunua, Vijana Real Estate wanakutengenezea na hati. Hivyo wewe ukifika ukaweza kutoa pesa kama ni kwa mafungu kidogo kidogo kwa kudunduliza au kwa taslimu. Ukishamaliza tu unaanza kujenga, huna wasiwasi na vipimo vyovyote. Mimi tayari nimeshachukua kiwanja, nimeshachukua eneo pale. Kwa hiyo umetolewa wito wa waandishi wa habari kuja kununua viwanja pale. Kama unataka kuwa jirani yangu na kukaribisha sana, ila uwe jirani mzuri. I hope utakuwa jirani mzuri. Ndio naweza kuja hata kuomba chumvi. Kwa hiyo ni mradi mmoja mzuri sana, mradi unahamasisha, na pale katika mradi wenyewe kama nilivyokuambia ni kilomita 2 tu. Ukiwa kwenye eneo lile, ukiwa kwenye ile site, treni za kwenda Dodoma na za kwenda Dar es Salaam unaziona. Kwa hiyo ina mandhari mazuri sana na inatupa taswira ya kusisimua kabisa. Kwa hiyo mimi nirejee tena kusema kwamba nashukuru sana kupata heshima hii ya kuwa sehemu ya huu mradi, kuwa sehemu ya vijana, kuwa balozi wa Vijana Real Estate.
Na ni matumaini yangu kwamba wito utaitikiwa, tutaenda kupata makazi yetu mapya katika eneo la Soga, na katika taifa lolote ambalo linaendelea kama Tanzania ambayo watu wa kipato cha kati wanaongezeka, wanaita middle class. Hayo ndio zaidi maeneo ambayo watu wanapenda kuishi, kwa sababu vipato vyetu vimeongezeka na watu wanataka kuishi katika maeneo ambayo ni mazuri zaidi, na Soga ni sehemu sahihi kabisa ya kwenda kuishi. Mkurugenzi Kavishe amesema ametoa discount kwa sisi waandishi wa habari, kwa hiyo ni hatua nzuri sana, na mimi mwenyewe pia nimechukua discount hiyo hiyo kwa sababu mimi bado pia ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo nashukuru sana kusema kweli kuwepo hapa, na kama kutakuwa na maswali yoyote ninaweza nikayajibu, lakini ni heshima kubwa sana kuwa sehemu ya vijana, kuwa sehemu ya kutimiza ndoto yangu ya kurudi Tanzania nikiwa na nguvu na kuwa na kuungana na Watanzania wenzangu katika kuliendeleza gurudumu la taifa, katika kuendeleza ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana.
Diaspora wale wale sisi tutawauzia viwanja. Sisi tuna basic na vitu vyote, kwamba tuna uwezo wa kuuzia kiwanja na tukakujengea. Kwa hiyo wale wa Tanzania ambao wako nje ya nchi wanaotuma hela kwa ndugu zao, ndugu zao wanawafanyia janja janja, sisi tumekomesha hiyo kitu. Kwa hiyo tumemtafuta yeye kwa maana ya kwamba aipeperushe bendera ya Vijana Real Estate kufikia pale ambapo sisi tunapataka. Kwa maana kwamba Watanzania wengi wanaokuja huko wanalalamika kwamba bwana, nilinunua kiwanja, nimeambiwa kiko Bunju, lakini kumbe amevuka daraja. Yuko wapi? Bagamoyo. Sisi hatuna hilo. Viwanja viko Pwani, viko Pwani, viko Dar es Salaam, viko Dar es Salaam. Ndio maana tumemtafuta ndugu Salim KIKEKE. Na haikuwa rahisi. Kazi kubwa sana. Nadhani nimekujibu.
Na niongeze tu alichosema Mkurugenzi Kavishe, kwa sababu kama mnavyojua sera yetu ya mambo ya nje imebadilika sasa hivi, na wale watu wanaoishi nje ya nchi ambao ni diaspora kwa miaka mingi sana wamekuwa hawatambuliki rasmi, lakini kuanzia mwaka huu watakuwa wanatambulika, na hata kama wana hati za kusafiria ambazo zisizo za Kitanzania, sasa hivi wanaruhusiwa kuja Tanzania, wanaruhusiwa kuishi Tanzania bila visa, nafahamu wanaruhusiwa kumiliki mali bila vikwazo vyovyote, iwapo watathibitisha kweli ni Watanzania. Na haijaishia hapo, serikali hii mnafahamu ni serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, vizazi vitatu vya diaspora. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania leo ana passport ya Uingereza au Marekani, mtoto wake na mjukuu wake wote automatically watakuwa na uwezo na haki ya kuja na kumiliki ardhi na kuishi Tanzania kwa muda unaotaka bila ya kuwa na visa katika sera hii mpya ya mambo ya nje. Kwa hiyo na sisi ndio nafasi yetu ya kuambia diaspora, jamani, karibuni nyumbani, karibuni mje kuwekeza. Na vijana kama alivyosema mkurugenzi kwamba yale mambo ya kutuma fedha na unaambiwa tu nyumba inajengwa, unaonyesha kumbe nyumba ya jirani, hayapo sasa hivi. Nyumba ukinunua hata ukiwa nje ya nchi utaonyeshwa kiwanja chako, utajengewa na kuletewa kila kitu kwa uhalisi kabisa. Asante. Kulikuwa na mtu wa EFM. Ndio.
Za saizi mi swali langu ni la mwanzo kuhusu kwenye kulipia alivyoongea ndugu yangu pale. Nilichokuwa nataka kujua kwamba hakuna kianzio, ni ukilipa tu 150,000 unaonyeshwa eneo, unaendelea kulipia laki na nusu, laki na nusu, au kuna kianzio maalum?
Ngoja atajibu Daudi. Mkurugenzi Daudi.
Asante ndugu kwa swali lako zuri. Naomba nielezee kidogo kwenye swala la bei na means of payment. Nirudie kama kwa mtu ambaye kidogo hajaelewa basi aweze kupata ufafanuzi mzuri. Viwanja tunauza bei ya 1,800,000 kwa kiwanja kimoja. Viwanja vyetu vimepimwa na vina ukubwa wa kuanzia square mita 400 mpaka square mita 800. Square mita 400 ni sawasawa na kusema mita 20 kwa 20. Tunaposema square mita 800 ni sawasawa na kusema mita 20 kwa 40. Kwa hiyo vinaanzia square mita 400 mpaka 800. Kwa hiyo kuna 400 kamili, 425, 430, square mita 500, 600, 700 mpaka 800. Vyote ni bei moja. Kiwanja kimoja tunauza 1,800,000 ambayo unailipa kidogo kidogo kwa miezi 12. Kwa hiyo kila mwezi mmoja unaingiza 150,000. Kwa hiyo kwenye swala la kianzio sasa, Kianzio ni ile ile pesa ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unaanza na 150,000 mwezi wa kwanza, mwezi unaofuata utalipa tena 150,000 mpaka unamaliza miezi 12, unakuwa umeshamaliza kulipa 1,800,000. Gharama hiyo ni kila kitu. Kwa hiyo suala la hatimiliki tunafuatilia sisi Vijana Real Estate. Hilo moja, lakini kuna yule unakuja unasema mimi sitaki kulipa kidogo kidogo, ninayo pesa yote, nataka viwanja 10, 20, nataka kulipa yote cash. Je, nitakuwa na tofauti gani na mwenzangu anayelipa kidogo kidogo? Wewe tutakupa discount. Kwa hiyo badala ya kulipia shilingi 1,800,000 kwa kiwanja kimoja, wewe utalipia shilingi 1.5 milioni. Kwa hiyo utakuwa umepata discount ya shilingi 300,000. Hilo moja. Lakini pia inawezekana wakati huo 1,500,000 yote hauna, lakini una uwezo wa kuipata ndani ya miezi 3. Kwa hiyo ukisema mimi ninajicommit ndani ya miezi 3 nakuwa nimemaliza kulipa pesa yote, wewe pia utapata discount. Kwa hiyo utalipia 1,500,000. Utatanguliza 1,000,000, hiyo 500,000 utalipia ndani ya miezi hiyo miwili iliyobaki. Naamini nimekujibu. Nashukuru.
Mwingine?
Bwana harusi hapa aliniuliza, nikasema acha niulize pia kwenu. Umezungumzia swala la kulipa viwanja kidogo kidogo. Kwa huyu ambaye naamini siku zote kuna kona, lazima kuwe kuna challenges kwa huyu ambaye analipa kidogo kidogo. Let's say amelipa miezi 3 mfululizo au 4 mfululizo, alafu miezi 3 tena mbele mambo yakawa si mazuri kwake. Huyu mnamsaidiaje au mnajibu vipi?
Swali zuri sana. Hiyo ipo kibinadamu, na tunaposema kwamba unalipia ndani ya mwaka mzima, yaani miezi 12, kwa hiyo hiyo 150,000 tumeifanya ni average, kwa maana kila mwezi unalipia 150,000, lakini kuna mwingine mwezi huu ndo ana 800,000. Kwa hiyo unaweza ukatanguliza hiyo huko kwingine ukabalance wewe, ili mradi ndani ya mwaka mmoja uwe umemaliza. Kwa hiyo inawezekana pia umelipa labda ndani ya miezi 3, bahati mbaya ukapata changamoto, labda ukasema miezi hii miwili mimi kidogo mambo yangu yameyumba, sitakuwa na hizo installment. Sisi hatukunyang'anyi kiwanja, kwa ila tu kikubwa utatoa taarifa, kisha tutakupa ule muda uliobaki. Sasa utaweza kubalance ili uweze kulipia ile inayokuwa imebaki. Kama nimekujibu,
Eh? Bwana harusi.
Basi
nashukuru kama tumekujibu vizuri. Kama una swali uliza, kuwa huru kabisa.
nadhani ndugu waandishi wa habari tumemaliza. Kabla tujamaliza, nimkabidhi maiki ndugu Frank Kasiopa aendelee na ratiba. Wakati huo sisi tunacheki.